Naomba hela yangu. Umeshanielewa eh? Naomba hela yangu. Naona huko unapoendea ni kubaya. Tumekubaliana vizuri. Hela ya chumba umekosa. Basi hela kunilipa pia huna. Nimekuleta kwangu ndio nataka unizoe hivi. Sina mapenzi ya kukupenda, wala sina mapenzi ya kugandana. Naomba unipe hela yangu.
Madam umekula na kunywa sasa na vile umechangia ghetto.
Ah.
Sasa tatizo ni niache ndio zangu.
Wewe mtu unijui vizuri wewe. Wewe kama unijui vizuri. Utakaponipa hela yangu ndio utakapo nanili hivi na nili yako subiri. Juto. Tena na huu uchafu wako katupe mbele ya safari, kwangu hakuna uchafu wa kuhifadhia. Haya madude yako. Muone vile.
Chombo ya fundi chepere chepere machepere.
Fundi.
Bibie.
Niambie. Nimechoka leo. Nipe habari.
Ndio maisha ambayo umejichagulia kwa kawaida. Hivi Chombo, mbona jana sijaridhika na huduma zako, kwa nini?
Hivi fundi, pesa yako haikuridhisha. Haukuwa na huduma nzuri, ndio maana kupata roho kitu inapenda. Upo. Unapenda vitu vizuri, alafu mlungula unaubania.
Unajua jana umeniletea miausho sana. Na isitoshe hujazimaliza. Zimejaa kibao.
Hivi unajua kwa nini nimeitwa Chombo? Au nimepewa jina la Chombo?
Sijui.
Basi usijali. Nitakupa, yani nitakupa mambo wewe mwenyewe utashangaa na roho yako. Ushanielewa vizuri? Ila changu mapema
Sikia. Tangulia kwenye gari nakuja.
matunda yangu.
Nenda na nakuja.
Pale hayaingii.
Sikia.
Kama unaagiza agiza pombe. Leta mambo yako ya kijinga.
Oya, nani subiri huyo muache, mimi namuona sio. Oya, nani? Wewe yuko wapi yule?
Nani kwani hana jina bwana? Nani? Nani tisa?
Lete cha utozi.
Oya, wewe dade. Mbona kaa hapo tu kama umekaa kaa nini? Wewe uje hapa. Njoo hapa. Ah, weka.
Jamaa kama Fidel Castro.
Unauza shilingi ngapi?
1000.
1000? Wewe hii inauzwa 1000.
Mishi wa shida.
Msikilize sasa.
Naomba na mimi nisikilize.
Wewe si uwe mpole, msikilize basi.
Na mimi naomba nisikilize.
Hebu ngoja basi wewe bwana.
Manake namuona mweusi sijui vipi huyu.
Mpaka watu bwana.
Hebu nisikize kaka.
Bwana kwetu katika ukoo wetu mimi ndio mweupe, shauri yako. Mimi ndio mweupe katika ukoo mzima.
Ah, sasa mbona mtandio wako hauchukua?
Tulia basi. Bwana wewe mbona mpole wewe.
Wewe mwana nini unafanyia wateja mwanangu?
Mama nisikize nikwambie. Nimekuja kuuza pombe, sijakuja kushikwa shikwa. Lakini vipi?
Mwana Kombo mwanangu, hii ndio kazi yetu. Usikatae kushikwa shikwa.
Mimi sitaki kushikwa shikwa.
Mwanangu, hii ndio kazi tunaofanya. Inatusababisha tupate kula, tuvae vizuri mwanangu. Leo wewe unakataa kushikwa kweli?
Mama siani upoje?
Utanifukuzia wateja mwanangu. Kwa kweli mimi hiyo tabia sijaipenda kwa leo. Yaani umeshanivuruga kabisa. Nataka uondoke sasa hivi. Nenda nyumbani, kampike kakako chakula huko nyumbani. Niache mwenyewe na kazi yangu.
Mama mimi siendi bwana. Mimi siwezi kwenda kumpikia ndani wakati mtu mkubwa na akili yake. Siendi.
Ndio nishakwambia tena usinieleze.
Mimi nitaenda lakini ndio siendi mpikia mtu.
Eh? Vipi? Kukaa hapa mlangoni kama miloe? Mami miloe kwa kukaa kivizingitini.
Hivi wewe ulichokiongea unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha ukijui. Maana miloe kazi yao wakijenga nyumba zao hutakuta hata siku moja ndani. Jioni ikifika utakuta kwenye vizingiti vyao vya mlango. Na wewe ni miloe na kuuliza hilo swali.
Hivi wewe Chombo umetokea mkoa gani? Au umefunzwa kwa kabila gani wewe?
Kabila yangu ni Mdigo, OG. Mkoa alotokea Tanga.
Kikubwa tunachofundishwa Tanga ni kupika ugali wa muhogo, almaarufu kama ugali wa bada. Upo?
Hebu mimi nipe funguo niende nikapumzike, maana hapa nilipo nimechoka kweli. Utasema mbokoko alitoka kwenda akakosa.
Umechoka kuliko mimi wewe.
Wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye anachofanya sicho mama. Aya aya. Mimi najinyima ale yeye tu anachofanya sicho mama. Mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi, chombo ya fundi, chombo ya fundi mama.
Ah, Juto.
Ndiyo.
Mambo?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima.
Naona una mali mpya tupu.
Mali mpya.
Ah, nipange. Maana leo nimechoka hatari.
Bei 80 80. 80.
Juto, 80 80. Juto.
Kweli kabisa.
Hizi 80 hizi. Hizo.
Kuna hizi hapa, hizi tunauza 100 100. Lakini sasa ni 150, lakini itabidi 100 100. Angalia mali ilivyokuwa nzuri.
Haina shida. 80 80. Ah, Juto.
80 80. Sio zilivyotulia hizi.
Hebu na hizi. Juto, mbona niangalia angalia? Eh? Ongea. Utakuja kufa na kijiba cha roho. Eh? Kama umemind mzigo usiseme. Naona unatoa tu macho. Kitu gani sema? Mimi nipo hapa na kusikiliza tu wewe.
Okay. Kweli.
Eh.
Unajua light siku zote inakuja baada ya kuona. Yaani kama light nakupata ngakunjua marinda mwenyewe ningefurahi sana.
Juto anachekesha sana. Hivi kwa karne hii tuliokuwepo nayo utampata nani mwenye bikra? Hmm? Watu wote sasa hivi yani sijui hata nikwambieje, ila tu cha msingi na cha kuzingatia, we kama umependa mzigo watakiwa uwe na mimi, lakini kutafuta mwenye marinda au mwenye bikra ni uongo. Labda mtoto wa miaka 8 ndio utamkuta na hiyo bikra, lakini kwa tuliobaki tupo yani hivi tunareresha.
Kweli. Da, sio mchezo mtoto. Mimi mwenyewe nakukubali.
Unanionaje kwanza?
Sio mchezo, unatisha. Mimi mwenyewe nakukubali.
Juto sasa.
Yaani unanitia raha.
Juto unaniongeza au?
Unanitia raha. Nitafanyaje sasa wakati nyumbani hapo?
Juto mimi nakupenda. Siwezi kununua matunda sehemu nyingine. Yaani nisipokukuta hapa yani naona wenge tu. Kwa hiyo unanipa hii.
Mwenyewe kuona. Hiyo nakupa. Sasa nitakuja nyumbani.
Ah, Juto. Lakini so nipe alafu usikilizie kwangu kwamba kitonga hapa hamna kitonga. Pesa yako unapata mzigo upo.
Hakuna wasiwasi. Sio mchezo.
Naona naona shetani kama indikitu.
Si ndio maana nataka nije ili tumpunge.
Utampunga kwa mama yako ndo atatoa jina.
Amenikaba. Nasikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara ya ndizi na mwili, kina furano anapita kukicha kwa vigodoro, yeye ananirisha viporo mwenzangu.
Mwanangu Sarai, leo naona hali si nzuri kwako. Naona una mawazo na fikra zilizojaa kwenye kichwa chako. Ha?
Ni kweli mzee wangu. Yaani huyu mwanamke nilokawa naye huyu ananichanganya kweli yani.
Nimehisi vitu vya aina hiyo. Ni kweli umechanganyikiwa. Nilitaka kupata uhakika kutoka kwako, lakini mambo ya mapenzi mtu haingiliwi, ila ukweli lazima tuzungumze. Yule bibi yako au mwenyewe sema mke wako mtarajiwa, kweli ni mzuri kwa umbo na nini, lakini anaonekana kwa tabia sivyo.
Ni mdigo wa pande huko.
Aha. Mjigo wa Pande huko karibu na Pande jeshini kule. Sasa Wanawake wa Kidigo bwana wana uzuri wao na wana matatizo yao. Wanawake wa Kidigo bwana kwa baikoko wazuri namba moja, na kwa vijamvi, ila kwa mambo mengine ya maisha ya nyumbani itakupa taabu kweli. Lakini hata hivyo mapenzi hayaingiliwi. Wewe mwenyewe akili kichwani mwako utachukua uamuzi ambao utaupenda mwenyewe. Sawa baba?
Sasa yaani hapa sijamuoa ndo analeta mbwembwe kama hivi. Sasa nikimuoa huyo kumweka ndani, si ndio kuniua mimi huyo?
Na mimi ninachelea vitu vya aina hiyo. Ndio maana nikasema mapenzi hayaingiliwi, sije ukanibadilikia. Ila wewe tumia akili yako. Nategemea utachukua maamuzi mazuri. Maana usije ukatumbukia mtoni au baharini bure ukaacha kazi.
Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo wa ndumba, majukumu yamenikaba. Nasikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara ya ndizi na mwili, kina furano anapita kukichaye kwa vigodoro, yananirisha viporo, mwenzangu sijui na kasoro, mama mama manarewa na nasoro, kesho katoka na chorwa na bambanywa kwa vichochoro, mama mama chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama. Oh, oh. Uzuri wako wa sura si tabia, ni mwonekano tu, mpaka hati nikakupatia ukaniliza kwangu poa tu. Unasifika kwa mtaheti kwamba ni gwiji, unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye yeye anachofanya sicho mama, aya aya. Mimi najinyima ale yeye yeye tu anachofanya sicho mama, mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama. Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo.
Niko vizuri, yaani nipake mwanangu.
Nikupange nini wewe, washindwa kununulia mimi pombe, wewe mnunulia pombe mwanakombo tu. Yaani si masela yako watu acha. Basi poa, wewe kaa na mwanakombo wako, mimi na uchuna huo.
Sema nini sela wangu sijali, kesho nikija hapo. Hapo tunaishi kivipi?
Alafu amebanondo siku hizi.
Zamani bwana, mwili umekuwa zamani tu.
Hivi Sarai, kwa nini unazidisha dozi aliyakuwa umeambiwa unywe dawa kutwa mara tatu? Kwa nini unakunywa mpaka unapitiliza?
Mama nani vile?
Unamaanisha nini hapo kuzungumza maneno hayo? Mbona unanifumba fumba?
Yule mwanakombo.
Wewe hebu niende moja kwa moja kwenye point. Maneno naona ni ya njia panda. Kushindwa kukuelewa unamaanisha nini?
Hebu nisikilize Sarai, yule sio mwanamke eh? Kwa nini unang'ang'ana ng'ang'ana naye? Si umuache tu, angalia anavyokupa ma stress, unakunywa unapitiliza eh? Ipo siku atakuja kukuua. Una nini wewe Sarai?
Wewe hujui nini ninachonipa mimi chombo.
Si hata ngine na marafiki zangu pale. Lazima jopo lianguke.
Ndio maana ndio mwingine akili yote inaniluka, kivurugu akili. Ndio kuja hapo kunywa hii pombe kidogo ili kuweka akili sawa.
Sasa nimeshapata jibu.
Kinachokuadaisha ni kale karangi kake. Hali ya kuwa ujui chai hata itiwe maziwa, tangawizi, hiliki, gilgilani, huwezi kusikia ladha bila kuweka sukari. Na kaa ukijua tamu ya chai ni sukari. Kwa nini lakini? Kwa nini hiyo nafasi usinipe mimi Sarai? Eh?
Wewe ujue tu nini chombo anachonipa. Ndio maana mimi nampenda mpaka kuchanganyikiwa akili. Ndio maana yani, hebu ingie kwenye pointi moja kwa moja, unamaanisha nini? Maana wewe unaona tu yani hutaki kuingia. Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi, unasema unataka kumaanisha nini wewe?
Kwenye pointi yangu ni hivi. Achana na yule mwanamke atakuja kukuua. Eh? Kwa nini uelewi jamani Sarai? Mimi kwani nina ubaya gani mimi Sarai? Hebu niangalie, eh? Niangalie afu muangalie na yule anayekutangisha moyo. Eh? Unakunywa, unalewa. Yeye sijui hata yupo wapi, hakujali. Usinifanyie hivyo Sarai, mimi nakupenda. Kwa nini unifanyie hivyo wewe?
Ah. Nimemtoa hapo nani nguvu mali hapo.
Peleka wapi?
Nimepeleka nani? Sahare.
Hivi jani gani kama?
Ah.
Kama
Mwanangu, yani kila wakati mzee anang'ang'ania hivi.
Ah?
Eh. Ah.
Umechukua namba?
Mitihani? Asijachukua namba. Nini sasa? Ah, mitihani sijajua kama vile mitihani mtu anakutega tu.
Ah, sika sogea mbele.
Eh. Si mchezo, yani mitihani, mitihani juu mitihani, mitihani.
Habari zenu.
Salama.
Ulijua sitakuona au ulijua tutaonana? Hata kama ungekufa tungekutana mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Upo? Ulijua tu kunilala, hukujua kulipa hela eh? Wewe ukiangalia hii, yaani ukiniangalia vizuri, nakuta kunifanya bila kunipa hela wewe. Kwanza cha kwanza unipe simu, mambo mengine yafuate. Upo?
Chombo, chombo, chombo. Hebu sio vizuri chombo.
Koma. Tena koma kama ulivyokoma. Ulivyoliacha ziwa la mamako, si ulikoma kulinyonya tena tena, na mimi unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Wewe wataka simu yako, njoo kwangu unipe hela yangu nikupe simu yako. La sivyo simu iko bondi. Utakapopata pesa nitakupa simu yako. Upo?
Ah, chombo sikutia na aibu huko.
Tena wewe ndio ukome kabisa. Wewe sina kudai. Wewe sina kudai. Kwa nini usilipe kwanza deni la watu alafu ndo kaanza kufuata mambo mengine? Pilipili usioila inawasha nini? Ya kwako hiyo.
Mambo mengine siongeleka lakini.
Nimechukua we. Hii imekaa bondi. Utakapokuja na pesa yangu utanipa nikupe simu yako. Kitu gani? Mkiendelea kunifuatilia au mkiendelea kupiga makelele, nitawapigia kelele za wizi au mmenibaka. Unakwenda.
Mama Ndalo, mwanao ana mwezi mzima sasa hajakanyaga shule.
Eti nini?
Mwanao ana mwezi mzima sasa hajafika shule.
Mwalimu. Haya sasa maajabu ya dunia. Ndaro unajua anakuja shule. Eh? Ana mwezi mzima sasa anakuja shule. Ukiniambia mimi nakushangaa au una chuki binafsi na mwanangu nini? Eh? Nyie ndo walimu feki. Hata Magufuli pia ndo anawatumbua kama nyinyi.
Labda na chuki binafsi na mimi tu. Mbona mimi shule inakuja mwezi mzima hapa?
Au mwalimu amtaka mwanangu nini? Eh? Maana akina mama siku hizi maji kubwa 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 yataka watoto wadogo. Eh? Sikuelewi.
Ana kipi huyu mpaka nimtake? Ila tusifike mbali, kwa sababu mpo katika eneo langu. Ili tusichukuliane hatua za kisheria, ni vema ukamchukua mwanao mkaondoka. Sitaki kuchukulia hatua za kisheria mama, ondokeni.
Sasa nakwambia mkimfukuza, mkimwacha, shauri yako. Hiyo mimi sijui. Mimi sasa ndio nishakwambia. Kwa hiyo utajiju. Twende ndani.
Sarai mwanangu, wazee wa zamani walikuwa wanapenda kutumia methali, hata mimi mwenyewe pia, na zile methali zote ni za kweli, ni maneno yalikuwa yakitokea zamani na hata hivi sasa. Eh? Kwa mfano, kuna usemi unasema kusafiri asafiri Mpemba, akisafiri Mzaramo kenda kwenye ngoma.
Nyinyi wazee bwana, kila nikikaa naishi kwenye methali. Alafu nikitaka kuzunguka kuzungumza jambo, nazunguka. Sasa unamaanisha nini? Maana wewe unanichanganya tu hapo.
Nakwambia hivi, mimi pesa nitakupa, lakini kwenye ile advance tuliochukua kule, wewe hurambi kitu, huna chako kabisa pale.
Mimi ninashukuru hata nikikosa hiyo haina shida. Hebu yani unipe tu sasa hivi niende nikantoe kule, itakuwa umenisaidia kweli Mzee Ntepa.
Sawa sawa, lakini nikwambie kitu, mimi hela nitakupa, lakini huyo mwanamke wako Chombo anakokupeleka kwa kweli ni kubaya, nikimaanisha mfumo wako wa maisha wote utakwenda harejojo, sijui utategemea nini baadaye.
Sasa Mzee Ntepa, unanipa hizo hela unaanza kunisimanga, maana muda wenyewe unakwisha. Unipe kwanza nikantoe.
Mimi pesa nitakupa, lakini chunga hayo niliyokuambia, litakuja kutokea, shauri yako.
Sala.
Hivi una neno la kuniambia au kutaka kunicheleweshia muda tu?
Nimekuuliza mbona hai hai unaenda wapi?
Yule mwanamke wangu Chombo amekamatwa, yuko polisi hapo, ndio unataka kwenda kunitoa.
Kwanza umeniuzi wewe, umeniuzi. Wajua kuniuzi wewe? Yaani aliyekutuma ni nani upeleke zile hela zote polisi? Mimi nishampanga askari kila kitu. Mbona una kiherehere wewe? Ungeniacha mwenyewe kila kitu ningemaliza mwenyewe. Unaniuzi, muone ile jimwili lake.
Sasa kwani mimi kosa langu liko wapi hapo? Mambo mengine unatakiwa unayapunguza basi. Kwani hiyo hela si inatafutwa?
Inatafuta kitu gani? Aliyekutuma upeleke ile hela ni nani? Eh? Mimi nishampanga, askari kashanielewa. Mwenyewe ningetoka mwenyewe. Yaani wewe una kiherehere. Tatizo lako wewe una kiherehere. Sijui nani kakutuma uje kule. Ushaniharibia siku yangu. Umenitia sara kweli. Ile hela ungenipa mimi mwenyewe ningejua ungefanya kitu gani.
Kwani yule kinne ni kitu gani? Sitatafutwa nyingine.
Ungenipa mimi ningejua mwenyewe nitafanyia nini kuliko kuwapa wale wazembe. Mimi mwenyewe nishampanga, kila kitu nishaika sawa. Wewe yani jamani wewe ungeniacha mwenyewe ningetoka mwenyewe.
Yaani mambo mengine kunionea tu. Unatakiwa uangalie kwanza usalama wako. Kwani hapo mimi kosa langu ni nini hapo?
Emkwenda bwana, unaniumiza kichwa tu. Niache, niache. Hivi unajua maana niache? Si nimekwambia uniache. Nimechoka. Sitaki kuguswa guswa.
Lakini hicho unachonitendea wala sio haki.
Hivi Sarai, aliyekwambia duniani kuna haki ni nani? Eh? Huyo ulompata mwalimu wako akakwambia duniani kuna haki ni nani? Duniani kuna sheria tu. Haki iko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu upo. Hapa kuna haki.
Lakini mimi nimevumilia, nimechoka. Laiti kama kungelikuwa kuna neno zaidi ya neno nakupenda, basi ningetumia kwako Chombo. Lakini hakuna neno zaidi nakupenda. Nakupenda kweli mke wangu, usinifanyie mambo kama hayo.
Yaani unanichosha. Unajua kunichosha. Hivi aliyekwambia Tanzania kuna mapenzi na? Hmm? Mapenzi yameanza Ulaya ndio alikozaliwa. Upo. Yakaenda kukulia wapi? India. Afrika akaja kufia. Ti? Sasa wewe unasema unampenda, sijui ni nani unayempenda. Maana mimi hata punja kukupenda wewe sina. Unanisumbua kwanza. Nimechoka, nimetoka lock up, nimechoka sana. Kwa nini uniache nipumzike? Saa hizi jua kali lote hili. Wataka tufanye mapenzi kweli? Ah ah. Subiri giza liingie. Ushanielewa vizuri? Subiri giza liingie ndio tutafanya mapenzi, lakini sio saa hizi. Kwanza na hilo jimwili lako. Tupeane joto tu saa hizi hapa. Hem, nipishe.
Lakini mimi uvumilivu umenishinda. Wewe ndo mke wangu, nataka mimi niende nikapate wapi?
Hauna takalitoke dende nkadange.
Yaani ungeenda sasa hivi, yani ningefurahi, maana unanisumbua. Yaani unanitia usumbufu, nimechoka. Kumbe nakutana naye.
Kuona niona kama fungo eh.
Tena ni zaidi ya fungo. Sio mara mia, mara elfu ya fungo. Yaani unajua sikupendi na kuchukia sana. Kwa sababu humu ndani tangu nianze kukaa na wewe sijawahi hata kusikia kichefuchefu. Eh? Yaani hata kukuagiza udongo pia sijawahi. Inaelekea wewe show zako hazina maana kabisa ninachokwambia. Unalenga pembeni kila siku. Hunifikishi ruti hata hii moja salama. Siku zote unaishia njiani. Eh? Ukikaa unajisifia. Unajua kwamba wewe yani upo upo tu. Yaani sina uhakika vizuri, msogea huko.
Basi mke wangu, punguza ukali wa maneno. Hayo mengine sio maneno mazuri kumwambia mumeo. Hivyo ungelikuwa maneno kama hayo na wewe ungejisikiaje?
Poa tu.
Una haya wewe wala ujipa. Hebu subiri. Wewe umekosa wanaume wote wa kutembea nao Tanga nzima mpaka kutembea na mume wangu mimi. Hivi mwanamke mbona huna haya wewe? Una haya wala hujui vibaya. Tena twende kwa mumeo, mpaka kwa mumeo. Twende. Twende watoto njooni. Njooni.
Mama, mama, mama. Manarewa na nasoro, kesho katoka na choro na bambanywa kwa vichochoro. Mama, mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama.
Mpaka nafumania na mume wangu. Tena kwenye kitanda changu mwanamke huna hata aibu wewe. Huna hata aibu na kuuliza. Muulize mke wako.
Uzuri wako wa sura si tabia
Wewe mwanamke, mbona unaongea kama redio
Wewe usinisemeshe,
wanijua
lokata betri?
usinisemeshe.
kaka, hati nitakupatia
Muulize mke wako. Kwanza njoo hapa. Njoo, njoo, njoo.
Hebu
Njoo hapa.
utanilipa
ngoja kwanza.
Kwa nini mfumania?
umesifika kwa mpeleke kwamba unatembea na wengi hujui kukataa
Wewe unafumania na mume wangu hapa ndani, ngoja kwanza, ngoja nini? Kama unashindwa kufundisha mke wako njoo hapa. Sogea.
Kuleta ujinga ujinga tu hapo mongoni kwangu na maana gani? Singetulia hapa muone kuwashia moto.
anachofanya sicho mama,
Mnaleta mambo ya kijinga bwana. Hala.
mimi najinyima
Yaani mke wangu mimi kukuahidi kitu chombo. Kama mimi niko hai, bora mimi nife, lakini kuliko wewe kuteseka.
chombo ya fundi,
Nitakulinda. Haina nguozi kwa
Umeacha huko ulipofumaniwa.
chombo ya fundi mama,
watakuwa wanaziki, achana nazo, tutanunua zingine. Twende mke wangu.
chombo ya fundi,
Wanaleta mambo ya kijinga.
chombo ya fundi, chombo ya fundi mama.
Nataka uwe msihi Sarai. Sarai anapotea. Yaani Sarai kitendo anachofanyiwa na mke wake Chombo ni kama anamdhalilisha. Kama jana kapitishwa na hoyo hoyo mtaani, yaani kama kudhalilishwa. Aibu, yaani ni aibu, ni aibu. Hebu jaribu kuongea naye Sarai kama
Nimekusikia vizuri na uliozungumza ni sawa kweli, na kweli wewe kama mama wa Sarai linauma na aibu, ila mwanao Sarai zungumza naye mambo yote, lakini ikifikia kwenye mambo ya chombo, Sarai hamuelewi mtu wala hataki kuambiwa vitu hivyo. Maana hata ukizungumza naye litaingia sikio la kulia, litazibukia sikio la kushoto, yamekwenda. Likiingia kulia, ikija kushoto, yamekwenda. Hayakai hapa kwenye kichwa chake hata siku moja. Yaani anakuwa kama kapewa nyama ya ulimi, sijui karogwa maskini kijana, hata sielewi, sijui karogwa, hata sijui kafanya.
Maana yule mwanamke wa Kidigo kambana ngingi ngingi kweli, kamdhibiti vilivyo, hafurukuti Sarai. Na mambo ya kusikitisha kweli.
Sarai Mzogo ndio tumaini langu,
Sawa sawa.
lakini kwa maisha anayoishi Sarai yuko jahannam ndogo, yuko kwenye moto.
Hayo mateso na maumivu unayasikia wewe, bali sio yeye Sarai ambaye anafanyiwa hayo. Yeye wala hanayo, anajionea sawa tu, wala haelewi kitu. Na ndio maana ukizungumza naye kuhusu masuala ya chombo hakuelewi kabisa.
Sarai nilimwambia nikakuolee huko kwetu kusini chombo, lakini Sarai hakunisikia, hakunisikia kwa lolote.
Haula, inasikitisha. Bibie, nikuambie ukweli ni hivi, wewe ulimpa ushauri mzuri, ukamchukulia bibi kwenu kusini Mtwara. Yule Sarai hata ungemwambia ukamchukulie Marekani umletee, asingekuelewa katu, kwa sababu yeye haoni mwanamke zaidi ya chombo. Sasa basi, kibaya zaidi, maana hata kama ni mtu ambaye mnaheshimiana sana, lakini Sarai anaweza akakuvunjia wewe heshima kwa sababu ya kumwambia vitu kama hivyo vya kumkashifu ama kumbeza chombo.
Sasa mzee Mtepa, tuachane na hizo habari. Nilikuwa nataka unisaidie jambo moja
Jingine hilo sasa.
jingine. Baba yake Sarai kafariki. Sarai ni mdogo, hana analolijua hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi mimi hapa tunze mali za babake nani mpaka Sarai atapokua.
Yaani mali zake za urithi ilibidi wewe umtunzie.
Ehe.
Swadakta.
Tupo wote baba.
Tuko pamoja?
Sasa Sarai kishakuwa,
Naam.
inabidi mimi nimkabidhi mali zake.
Hata hivyo Bizogo, wewe unadhani huu ni wakati muafaka wa kumkabidhi Sarai hizo mali zake?
Kama unavyojua mimi biashara yangu sasa hivi iko mwishoni, inabidi nimkabidhi mali zake za baba yake, urithi wa baba yake, kabla nisijapatwa na mauti.
Vyema, kwa sababu hiyo ni kama unachukua tahadhari kulingana na hali yako jinsi ilivyo. Lakini hata hivyo, mimi cha kukushauri ni wewe ufanye vile nafsi ama akili yako inavyokutuma ufanye. Wala usijilaumu ufanye. Wewe fanya vile unavyosikia kufanya, ndio utakuwa sahihi.
Mambo.
Angalia
Taka chumba.
Nilipokupata nikaridhika,
Chumba siwezi kuwaruhusu. Huwezi kuingia na mwanafunzi ndani.
Nani mwanafunzi?
Wewe mwanafunzi, kwani uone hizi unakuja na nguo za shule? Ni heri ungekuwa umekuja umevaa nguo za nyumbani sawa, ningewaruhusu.
Lakini mbona una mdomo?
Sio kama nina mdomo.
Huyu sio mtoto mdogo. Yaani huyu wanafunzi wake ni mwanafunzi tu, lakini hana utoto huyu.
Hebu jiangalie wewe na huyu, mko sawa? Siwezi kuwaruhusu mkaingia huko ndani.
We kaka unaongea sana, yaani una mdomo. Hebu malizana naye bwana, mimi siwezi watu wenye mdomo kama hivi.
Sio kama nakuchefua dada, tunaelezana ile hali halisi jinsi ilivyo.
Fanya yaishe.
Pesa, pesa ibilisi. Haya, karibuni.
Ah, twende.
Mama sio kwema kabisa.
Ah, niambie kuna nini?
Ndaro mama kazua shule mpya.
Shule mpya yani kivipi? Maana shule mpya ujue sijakuelewa.
Yaani mamangu unaposhangaa ndio mimi nilivyoshangaa nilivyomuona Ndaro. Nimemuona Ndaro anaenda na chombo gesi.
Mtume kafikia huko.
Ndaro amekuwaje jamani?
Wewe unasema nini? Yaani mimi nina uchungu maana mama mimi napoteza pesa zangu. At least ingekuwa watu wa wewe pia nisingeona huruma.
Hivi huyu Chombo anachonitaka Chombo haswa ni kitu gani? Chombo ananitafuta nini mimi? Nataka kukutana na mimi hapa. Twende.
Hicho ndo cha msingi mama. Tena tuwai maana wale watatoka na
Ehe, huyu Chombo. Huna hata haya. Yaani wewe unaonyesha ni kahaba ambaye hali ya juu. Wewe unafanya kitendo cha namna hiyo? Mtoto mdogo huyu. Chombo, umeamua kunibebea mwanangu sasa, si ndio?
Yaani naomba tu nikwambie, labda wewe ndo unahisi nimembebenda. Hii ni mara tatu au ya nne kutembea naye. Upo? Upo? Ah, wewe sikiliza nikwambie mama, kutembea na damu changa ni raha sana. Yaani huyu mtoto kanipa mambo mazuri sana. Kwa hiyo ili na wewe uone utamu wake, tafuta watoto wadogo.
tena ishi hapo hapo. Mama yangu sio kahaba kama wewe.
Yaani wewe ndo kahaba namba moja.
Nyamaza mwanakombo.
Hivi katika wanaume wanawake watoke wenye ume utatoka?
Subiri mwanakombo huyo hapa dawa yake ni subiri. Halo. Sarai uko wapi?
Nimetoka zangu kuuza matunda vizuri, ndo narudi zangu nyumbani nikakutana na hilo balaa. Wakaniingilia, walikuwa wengi, wakanipiga mtungo. Wenyewe wakajua wamenikomoa, kumbe wamejikomoa wao. Mwenyewe nilikuwa nasikia raha, yani nasikia utamu hatari. Ndio
Unajua kuna watu wengine akili hawana. Sasa wao walijua unakukomesha. Alafu mtu anashindana na ulikotokea. Kuchimba shimo sio kwamba unalikomesha. Wewe unamaliza nguvu zako mwenyewe. Alafu sasa kitali sakajua. Wao walijua unakukomesha, kumbe wamekupa staili mpya. Alafu wamekupa staili uko ndani huko. Mechi tukicheza tutakuwa hata uchoki. Sasa watu wengi kwa mtu mmoja unachoka vipi?
kwamba ndo wewe umesikia raha.
Sasa kuna ubaya hapo. Si umepata staili mpya kuja kulipa ndani huko. Yaani wana watu wajinga kweli yani. Wewe alikuwa unajua wanakukomesha. Yaani mimi ndo maana kutoka kusini kuja kuoa Tanga. Yaani Tanga kila kitu dasi, yani kila kitu la aya nase Tanga la kweli yani.
Sasa mme wangu, usiponiamini mimi utamwamini nani?
Yaani mke wangu. Ile wakati nakabidhiwa ile hati ile, niliambiwa niitunze kweli kama mboni ya jicho langu. Sasa ikipotea ile, mimi si ndo kuanza tena urefu kwa ujiti maisha haya. Mafikiri kupata wapi? Ile hati nimepewa ya ulisi marehemu baba.
Aliyekwambia inapotea na kule hata ipotei. Sisi kule tunapeleka ile hati, tunapewa hela yetu, tunakuja kufanya mambo yetu. Mwisho wa siku tukimaliza marejesho yao tunapewa hati yetu. Inapoteaje? Huyu alikudanganya ni nani?
Sawa, mimi nikuelewa, lakini ile swala hili ngoja tunishirikishe na mama ili ajue hati inakwenda wapi.
Sasa mamako ajaje hapa? Mamako ajaje? Haya mambo yetu, mamako amshirikishaje? Eh? Mbona mambo mengine tunayofanya umshirikishi mama yako, ili umshirikisha mamako? Hati yako hati ya mamako. Wewe si ndio umekabidhiwa hati wewe? Wamshirikishaje mamako? Sisi tupange mambo yetu. Sisi yanotujua, yani tunayoyajua sisi. Mamako yeye hapaswi kuingilia. Yaani maana mamako wewe kuwa tofauti na wewe ni kwamba wewe ushakuwa unatakiwa ufanye mambo yako. Ushanielewa eh? Sasa mamako hapa anakujaje? Hebu niambie.
Lakini wewe unasikia mtoto kwa mama akui mpaka afe ndo mtoto wewe kukua. Sasa yuko nishirikisha mama hapo kilichokufanya wewe ukakasirika hapo ni kitu gani?
Mama yako wewe mpaka wewe kuwa na mimi hapa ni kwamba wewe umeshakuwa. Wewe umekabidhiwa kwangu mimi. Wewe unatakiwa unisikilize mimi. Kama wewe hujakuwa ungekuwa mpaka sasa hivi uko kwa mamako. Ah basi kila kitu fanya na mamako. Mimi tena basi. Mimi sitaki tena, sitaki.
Sasa kumsusia nani hiki chakula?
Ndio sitaki tena kula. Kila kitu mshirikishe mamako. Ina maana mimi vingapi hapa ninavyofanya? Mbona mshirikishi mamako? Kitu kidogo tu hicho ndio unamshirikisha mamako. Haya.
Sasa usiache kula basi.
Na sitaki.
Mambo ya kuelewana tu hayo.
Kula mwenyewe.
Sasa wewe tena ndo
Mambo ya kuelewana gani? Nimekwambia hivi, tuchukue hati tuipeleke kule. Tukishaipeleka kule, mambo mengine yanaendelea. Tunachukua hela, tunafanya mambo yetu, biashara zetu zinaendelea. Eh? Lakini wewe kila kitu mamako, kila kitu mamako. Haya, mfuatishe mamako.
sasa kwa nini hiki chakula si unikipika wewe hiki tule wote?
Umeniuzi.
Sasa kukuuzi kwa nini mke wangu? Wewe basi njoo basi kwanza tule.
Ah, shantibua.
Basi sikia mke wangu, mimi bwana nikubali. Tutachukua hati ile tutapeleka kule.
Kweli?
Sasa unategemea mimi nitamsikiliza nani tena kama
Kama sio mimi eh? Mimi ndo maana nakupenda mume wangu. Mimi napenda yani unavyonisikiliza, lakini hapa kuna muda yani unakuwa mbishi mbishi. Umesikia mume wangu, yani tutakapochukua ile hela tunafanya biashara zetu, tunagawana, mimi naendelea naongeza mtaji wangu wa matunda na wewe unafanya mambo mengine. Sikia mpenzi wangu. Yaani mimi hapo tu ndo unaponikosha. Watakiwa unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo kila kitu kwako. Eh? Mimi ndo tulizo la moyo wako, au sio? Cheka basi. Ha!
Kwa nirudi kula nifurahi.
Anakulisha.
Unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi. Sikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara
Chombo huyo, mtoto jicho. Ndio karibu basi mtoto.
Difa, kazi yako wewe ni kuita tu, lakini la maana huna.
Hela mbona ipo mtoto, unajishaua tu wewe.
Difa, wewe una hela wewe au kusumbuana tu eh?
Hela ipo mtoto, unajishaua tu mwenyewe hapo.
Una shilingi ngapi?
Mimi nitakutoa buku 5, alafu 1000 tutamlipa mlinzi pale tumalize mambo yetu, sio? Tumalizane.
6,000 na hela ya chumba.
Yeah. Atajua na uko mbele ya safari bwana.
Sasa hii ni hela yangu. Huyo ni mtaja mwenye choo utamtafutia hela kumpa. Upo?
Hakuna shida.
Yaani nitakupa mambo, we mwenyewe utashangaa. Siku nyingine utaomba mchezo, yaani utaomba game.
Jicho hilo.
Ah, leo tena chombo. Peleke pasta pasta bwana meneja sija kaingia. Mskawie, mskawie. Pasta.
hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mimi najinyima ale yeye
Mke wangu Chombo, leo mimi nakukabidhi maisha haya. Ni maisha yangu haya. Hizi unazoziona hizi ndo hati ya mali zangu zote hizi. Kwa hiyo mimi leo ninakukabidhi wewe, uzitunze hizi kama unavyotunza mboni ya jicho lako, mke wangu.
anachofanya sicho mama.
Zenyewe kabisa. Yaani nitazitunza kama mboni ya jicho langu na nitazitunza kama ninavyokutunza wewe mpenzi wangu Sarai. Yaani hata usijali, zimefika mahala pake. Yaani hata siamini, yani kama umeni. Yaani hata sijui niziweke wapi. Yaani ngoja nizike. Yaani asante mpenzi wangu. Yaani leo nakuahidi huu mwili utakuwa ni wako. Ufanye utakavyo. Nigeuze kama samaki. Yaani leo sitajali jua wala mchana wala nini. Yaani leo nitakupa mambo wewe mwenyewe utashangaa na roho yako. Unasikia? Yaani mimi ndo wako mpenzi wangu.
Anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mimi najinyima hali yeye.
Utakuwa umelishwa limbwata. Haiwezekani ushuhudie jambo kama lile alafu ulichukulia kirahisi rahisi tu. Eh?
Mimi wala sijakuelewa unazungumza nini. Kwanza unifuata nini asubuhi asubuhi wewe?
Yaani katika wanaume ambao hawana akili, wewe unashika bendera. Eh? Achana na chombo. Yule sio mwanamke yule, yule ni jini. Tena jini mwenyewe jini mbaya. Ipo siku atakuja kukua kimya kimya bila kupiga kelele. Unang'ang'ania nini kwani kwa yule mwanamke wewe?
Mimi naona umekuja kujidangisha tu. Kwani wewe sehemu za kudanga zingine ukuziona mpaka uje kudanga kwangu? Nenda kadange mbele kwa kuna sehemu maalum za kudanga.
Nakuonea huruma sana. Anavyokunyanyasa vyote vile, bado tu umekaa kama zumbukuku. Hebu sikiza nikwambie Sarai. Naomba nafasi mimi nikaonyeshe kale kachombo. Mimi kwanza sikaogopi hata kidogo.
Yaani wewe mjinga kweli. Mimi hata sijakuelewa.
Unachokisema nini? Haya, lopoka sasa ujinga wako. Maana unakuja kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi kulopoka tu. Kwanza mtu mwenyewe kama unakwepa bakola vile shule nyuma huko. Mjinga wewe. Sema sasa ujinga wako ule. Mjinga.
Kitu gani? Kila ninachokwambia wewe mbona unisikii? Mwanakombo, nimekulia kitu gani? Mbona unapenda kunifuatilia na maisha yangu? Nilikwambiaje kuhusu Sarai? Sarai si unajua ni mume wangu. Mbona unapenda kumfuatafuata? Eh? Sinaongea na wewe. Hivi sogea, sogea hapa, shenzi mkubwa wewe. Kwa nini hupendi kunisikia wewe? Najua kinachokufanya wewe ushaukwe, kinachokufanya wewe uibe waume za watu ni hii kazi inayokuweka hapa mjini. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hii ndio inakushaukia. Hii ndio inakufanya wewe unatia kiburi sana na imwaga.
Wewe shangazi, mbona mwaga pombe yangu wewe?
Wewe koma. Shenzi wewe, na wewe twende.
Nani sasa? Wewe waenda hivi hivi.
Mwanakombo, unaona leo? Sina kukataza kila siku kwa Sarai wewe. Umeona matokeo yake leo? Chombo kaja kakudhalilisha, yani kakushambulia kiasi ambacho umetia aibu mwanangu wewe. Haya mambo yote haya nikikukataza lakini hutaki kunielewa. Umeona faida yake sasa? Umeiona? Sio vizuri mwanangu, nikikwambia lazima unisikilize. Yaani mkubwa ni mkubwa. Masali nilikutangulia jua mimi ni mama yako.
Mama, kilichokifanya wewe Mwanakombo, pombe yangu kaja sijui na mdada gani mmoja na mshikaji mmoja aitwa Sarai. Mimi siwajui wanapotoka. Pombe yangu mimi nimenunua hapa, wameimwaga bila sababu yoyote. Mimi nashangaa mama, kwa hiyo mimi nitakukimbia katika sehemu zako.
Basi mteja wangu usiwe na wasiwasi, wewe ni mteja wangu na wanijua na huduma zangu. Kuhusu pombe tu wala usijali, hapa uko jikoni. Yaani nitakutilia tena zaidi ya ile mwanangu. Ili usinikimbie mteja wangu, si wanijua mwenyewe.
Umweleweshe na Mwanakombo,
Mwanakombo nitaongea naye leo, nitakaporudi nyumbani nitapambana naye.
siku kesho haupo, inakuwaje sasa?
Nitamrekebisha, usiwe na wasiwasi, msikie mteja wangu.
Ukimwona mwambie.
Basi haya.
Mambo ya kunimwagia pombe hapa, inakuwa mimi nimedelay, sina pombe hata.
Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Maisha
Wewe ambie. Vipi? Nipo ndugu yangu, niambie. Ndio. Hamna shida, hata kama nimelala haina shida. Niambie nipange. Usijali basi, nafika hapo ndani ya dakika 5 nitakuwa nimeshafika. Yaani mimi sinyonyeshi, silei, sina chochote kitakachonizuia nisifike kwako. Nakuja muda sio mrefu. Napafahamu. Haya, poa. Poa. Haya. Wewe. Sarai.
Chani, chani, kwani wewe?
Yaani wewe Lala kama jipono fulani, sijui zimwi. Oh, kitu gani? Yaani hata kama ni mgonjwa anataka kufa, anataka maji pia anakufa. We bado hujaamka.
Kwani kuna nini tena usiku?
Ah.
Ah, kuna nini tena usiku?
Sikiza nikwambie. Nimepigiwa simu na rafiki yangu. Sio, unaelewa vizuri eh? Ana mgonjwa wake yuko hospitalini, anaumwa. Mgonjwa huyo kila chakula alichopewa hajakula. Mgonjwa anataka matunda. Sio, unaelewa vizuri eh? Sasa wamehangaika vibanda vyote vya matunda kumefungwa. Rafiki yangu akakumbuka mimi nafanyaje? Nipo ambaye nauza matunda na ni rafiki yangu ananunuza matunda kama nini 2000, 3000 mpaka 5000. Akanambia una matunda? Nikamwambia ndio yapo. Naomba niletee, mgonjwa wangu hataki kula kitu chochote zaidi ya matunda. Nikaamua nifanyeje? Nikubali. Na lazima niende kwa sababu ni mgonjwa. Rafiki nitafanyaje?
Yaani biashara matunda mpaka usiku huu kweli? Hii biashara gani?
Hayo masuala yako ya wivu na kazi yangu inakujaje? Hii ni kazi na wivu wako baki hapa nyumbani. Mimi natakiwa niende. Hivyo una huruma wewe. Ushaambiwa mgonjwa tangu asubuhi hajakula kitu chochote. Anataka matunda na matunda huko kote kumefungwa. Mimi ndo ninayo matunda, natakiwa nimpelekee. Huo wivu wako wa nini sasa? Fanya wivu lakini mimi naenda. Sawa?
Basi sawa, mimi nimekubalia kwa sababu ni mgonjwa. Basi itabidi nikupeleke, maana huu ni usiku.
Wanipeleka wapi? Kunisindikiza hiyo vipi? Mimi mwenyewe peke yangu najitosheleza. Mimi ni jeshi la mtu huyu mmoja. Naenda mwenyewe. Lala hapo.
Mimi najinyima ale yeye anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mimi najinyima ale yeye tu anachofanya sicho mama. Mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi, chombo ya fundi, chombo ya fundi mama.
Sarai. Sarai. We Sarai we. Ah, nini bwana?
Kuna nini tena?
Ah.
Ubeze tena.
Ndio mimi.
Shani kwani wewe?
Haya.
Kinikuta nini kwani tena?
Huo mzigo wako. Wewe utamuuliza mwenyewe atakueleza. Ah, matatizo yote unanipa wewe haya.
Asante mimi kaniambia kuna sehemu kupeleka matunda.
Ndio.
Sasa mimi hapo kuna kosa gani?
Sawa, lakini wewe unataka uwe nyuma yake. Sasa mambo kama haya, wajua amemkuta mangapi, lakini saizi kachoka sana. Kampumzishe, kesho asubuhi atakueleza masuala yote aliyomkuta. Sawa.
Haya mzee wangu.
Haya mama, ushafika kwako.
Mimi nishukuru kwa msaada wako bwana.
Asante, asante bwana, asante.
Mzee Ntepa, asante kwa kuleta mke wangu eh.
Asante. Bwege ni mimi. Na mwanamume umelala saizi, mwanamke enda zurura tu.
Wako wa sura si tabia, ni mwonekano tu. Mpaka nikakupatia ukaniita kwangu poa tu. Unasifika kwa mtaa eti kwamba ni gwiji, unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na
Chombo. Kwani si usiku? Mbona toka urudi utaki kulala wewe? Kwani una nini?
Hata huo usingizi unapatikana. Wewe acha alichokifanya leo mzee Mtepa, nashindwa hata kesho nimwangalieje, maana hata sijui nikwambieje.
Kwani wewe Mtepa kwa kufanya nini? Au wewe ni mfanya nini Mtepa?
chombo ya fundi, chombo ya fundi mama. Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo wa ndumba, majukumu yamenikaba. Sikia sikia maneno kwa mtaa
Kwa hiyo ulikuwa hujaniona wafanya kusudi. Mwangalie ule uso wake. Uso umekukomaa. Yaani uso umekuparama kama jiwe la kiyama kwa kufuatilia mambo ya watu. Wewe unazeeka kabla umri wako kwa kufuatilia habari za watu ambao hayakuhusu.
Mzee gani wewe usokaa ukafanya mambo yako? Mzee gani wewe usofanya maisha yako na kufanya ibada, kunifuatilia mimi na Sarai kitu gani? Sasa umepata faida gani? Ulizania ataniacha? Unapoenda kumwambia maneno kila siku maneno kila siku maneno. Sasa ndo aniache. Kafika Kigoma mwisho wa reli. Upo? Sijui umenielewa vizuri eh? Yaani hapa ndo kafika, kubanduka hawezi na wala hawezi kungoka. Kwa taarifa tu fupi. Tena kwanza naomba nikuulize kitu. Hivi unafikiria katika maisha yako mimi nitakuja nitakuomba msaada labda kuna kitu hiki na kitu hiki? Hicho hakitawezekana. Labda wewe ndio uje kuniomba msaada kwamba unanitaka mimi. Na usione huu kubwa, bei ya kawaida tu unaongea. Unaniangalia? Mimi ndo chombo, mwingine photocopy. Unaniangalia? Ndio mimi.
Nakwambia mke wangu, punguza matata matata, kwa sababu katika maisha hujui nani atakayekusaidia katika shida na katika raha. Haya, unaelewa ukafika haya. Kama angekosa Zentepa angesema na kuwekea kinyongo. Sasa angekusaidia usiku huu.
Yaani mpaka namuona aibu, sijui kama nikimuona tena nitaweza kumwambia chochote.
Basi haya yamekwisha. Wewe lala tu usiku, mimi nitaenda kukuombea msamaha kesho.
Kweli.
Kweli nakwambia mke wangu, mimi nakupenda tu. Wewe lala bana.
Taratibu unaniumiza.
Hayo nitaka mwenyewe. Mimi nilikwambia nikusindikize ili twende kule urudi salama, lakini wewe ukajifanya ubishi unajiweza.
Mimi nimetoka zangu kuuza matunda vizuri. Ndo narudi zangu nyumbani nikakutana na hilo balaa. Wakaniingilia, walikuwa wengi, wakanipiga mtungo. Wenyewe wakajua wamenikomoa, kumbe wamejikomoa wao. Mwenyewe alikuwa nasikia raha, yani nasikia utamu hatari.
Eh?
Ndio
Unajua kuna watu wengine akili hawana. Sasa wao walijua unakukomesha. Alafu mtu anashindana na ulikotokea. Kuchimba shimo sio kwamba unalikomesha. Wewe unamaliza nguvu zako mwenyewe. Alafu sasa kitali sakajua. Wao walijua unakukomesha, kumbe amekupa staili mpya. Alafu amekupa staili uko ndani huko. Mechi tukicheza tutakuwa hata uchoki. Sasa watu wengi kwa mtu mmoja unachoka vipi?
kwamba ndo wewe umesikia raha.
Sasa kuna ubaya hapo. Si umepata staili mpya kuja kunipa ndani. Yaani wana watu wajinga kweli yani. Wewe ulikuwa unajua wanakukomesha. Kumbe ndo kwanza wanakupa faida. Kwanza wanakupa faida. Yaani kuna watu wajinga kweli eh?
Lakini Sarai, wewe mimi unanishangaza sana. Hivi huyu Chombo anakupa nini? Kwa sababu matatizo anayofanya ni makubwa makubwa na mazito, lakini wewe ala. Kwa mfano tokeo alilofanya jana, kwa kweli lile ni kubwa sana, wote tumehuzunika, tumefadhaika. Lakini wewe kuja kuambiwa amerudi nyumbani, umempokea, unambembeleza, una hivi jamani, hasa kwa sababu ya nini Sarai?
Mimi kuogopa jela wewe Zentepa. Jela naiogopa mimi. Maana akifa mama yangu mimi kwenda jela. Halafu hata ile pressure utakayoiona ile baba, mimi ndo msababishaji. Sasa mimi kuona yule mwanamke hatakifanya vituko vya makusudi, kumuona bora tu afanye ili mambo yaende. Kwa sababu Zentepa, mimi hapo unakaponiona hapa nilikuwa bikira wa kiume. Yule unapomuona yule chombo, yeye mimi ndo kunitoa bikira. Nilikuwa sijui kabisa mambo hayo, yani ndo kaniingiza katika ulimwengu wa mapenzi.
Huyo Chombo
Yeye huyo.
ulikuwa bikira kabisa.
Nilikuwa sijui mambo hayo.
Ushukuru Mungu mwanangu kufanya visa wakati wa kule rumande. Naona hiyo bikira ingekwenda fia kule.
Eh?
Ah, ile huelewi. Alafu mimi nilikuwa nashangaa, hivi ni kwa nini huyu Sarai anakuwa mwehu namna dhidi ya Chombo? Chombo kila anachofanya yeye akiambiwa, ila ataingia sikio hili ila tokea sikio ile basi. Kumbe mambo yenyewe ndio hayo.
Sasa bwana Zentepa, yule mimi nilipokampata yule pale yule. Siku hiyo bwana nilikuwa natoka kilabuni. Nilikuwa niko bwak.
Unaona hapa sasa hizi usiku kama huo vichakani huku.
Ndo sehemu yangu ya kulala kakaangu.
Sasa huko kulala vichakani sikutafuta lawama watu huko.
Asubuhi naenda kwenye biashara zangu, usiku hapa ndo sehemu yangu ya kulala kila siku. Tangu nirudi kutoka kwetu.
Kwani unatokea wapi?
Natokea Pande, nimekuja huku kutafuta maisha.
Wewe unalala vichakani huko kwenye migomba. Si unatafuta lawama watu wewe?
Kwani kaka, mi sifai wewe kukupa uroda.
Unasema?
Mi sifai kukupa uroda nikakustarehesha kwa leo usiku.
Kweli?
Ndiyo. Shida tu nipe hela.
Haya twende geto. Ndio kukutana na yule.
Na yeye pia alikuwa nyingi.
Yeye akunywa, nilimkuta tu njiani.
Alafu nikwambie kitu. Yule Chombo lile jina sio la kwake kutoka Pande. Lile alipofika huku mjini ndio akajipa lile jina kutokana na vile alivyo na yale anayofanya. Sasa nikwambie mia wangu, yuya mwanachetu wa Chidigo wa Pande andakuraga uwe. Usinishangae atakuua yule, umekwisha.
Yaani Mzee Ntepa, usiombe yule kujiita Chombo ana haki. Maana uko ndani vitu alivyokanipa. Wewe mzee, acha wewe. Usije ukajaribu wewe. Anijua yule Chombo kweli, Chombo ya fundi. Mtoto fundi yule. Anijua.
Ndio maana akajiita Chombo. Na wewe limbukeni tena ikawa balaa moja kwa moja.
Okay dada. Hati nimezisoma, hazina tatizo lolote, ziko sawa. Lakini kuna tatizo dogo tu. Huyu mhusika Sarai Mbwembwe lazima apatikane ili atie saini kuidhinisha kwamba kweli yeye ni mhusika wa hii hati.
Ah.
Haina tatizo, mimi mume wangu kanipa hiyo hati, ni ya kwake mwenyewe. Ndio maana akanipa mimi nije nayo hapa.
Tatizo dada, kuna utapeli mwingi ambao unatokea katika watu. Mtu anakuja na hati sio ya kwake, jina la mwingine, alafu kumbe mwenyewe hajui wala hajaridhia na hicho kitu. Kwa hiyo ni vyema hapo ukaja naye akatia saini, tukahakiki ni yeye mwenyewe amekubali, basi tunakupa mkopo. Sisi tunataja wateja na nyinyi ndio wateja. Wewe ni kazi cha kuja naye tu na kutia saini, tunakupa mkopo.
Kwa kama nikija naye hapa napewa mkopo.
Hakuna shaka kabisa, sisi tupo kwa ajili ya kutoa mikopo na tunataka wateja. Kwa hiyo akija akitia saini tunakupa mkopo.
Basi hizi hati zibaki hapa, mimi naenda kumchukua mume wangu. Atakapokuja tutananilii ili uweze kunisaidi.
Sawa dada. Karibu sana.
Haya, hamna shida.
Wewe mwana Kombo, una nini wewe leo? Mbona huna furaha?
Nina muda sijamuona Sarai. Tangia hajachukuliwa na Chombo pale klabuni mpaka muda huu sijamuona. Yaani siko sawa kwa kweli mama.
Hivi wewe na huyo Sarai mwisho wake ni lini? Kila ninapokukataza mwanangu hutaki kunielewa.
Sasa mama, kwani yule si ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine?
Yaani wewe mpaka Chombo aje kung'oa meno yako ya mbele. Akishakutoa hiyo show na mimi ndio utatulia sasa kwa huyo Sarai.
Jamani, tutakula saa ngapi? Maana na masaa yanaenda, sio leo yote usafi wa matumbo. Njaa inanichonota.
Wewe naye tena jishike. Usinitibue kabisa. Umepewa hela ada, umepeleka huko kwa Chombo. Sasa hapa unamuuliza chakula nani? Mfuate Chombo akakupe chakula. Wewe usijifanye ajitoa fahamu.
Lakini semeshaisha hao jamani hao.
Yameisha kwako ila sio kwangu. Yaani mimi nitoe hela zangu za ada umpelekee Chombo au unavyojua hela zitoa mamako? Sasa usinichanganyie habari kabisa.
Kwa hiyo hakikisheni mnazihesabu hapa kabla hamjatoka nje ya ofisi eh.
Hamna shida. Asante.
Sawa, karibuni sana.
Naenda.
Karibuni.
Haya.
Mhakikishe mnazihesabu kabla hamjatoka nje.
Hamna shida. Yaani nitafunga baikoko. Nitacheza mtaa mzima utanijua mimi ni nani. Yaani nataka nicheze, yaani hawanijui vizuri kama mimi ndo Chombo. Sasa hiyo siku watanijua mimi ndo Chombo au ndo nani.
Kwani mke wangu, kwani ile hela umesema wewe unaichukua kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kucheza hiyo bikoko hiyo?
Ile hela ni nyingi. Kwa hiyo hata nikifunga baikoko bado hela itabaki, tutafanya biashara. Eh? Tatizo lako liko wapi? Si bora tufanye biashara, hela itabaki hivi.
Mimi unajua sina hiyo talanta hiyo ya dini hiyo biashara hiyo. Kwa hiyo mimi utakachokisema wewe au biashara utakayoona wewe utakayofanya kwamba itarudisha ile hela. Wala neno mimi sina. Mimi ndo kukusikiliza tu.
Mimi ndo maana nakupenda mume wangu, kwa sababu mwenye aka ninachokuambia unaridhika. Yaani wewe nitakachokifanya mimi na wewe, yaani wewe uwepo tu katika ile shughuli yangu, lakini biashara tutafanyaje? Tutafanya, ila usiwe mzembe na wewe. Yaani umekaa, yaani umejiweka weka tu wewe kama kalio, akiinuka akipelekwa akifanyaje, ukirudi umekaa. Hebu changamka bwana. Umesikia bebi wangu? Tutakuwepo kwenye shughuli.
Nitakuwepo kucheza tu. Lakini mimi nimezoea singenge. Sasa kuna huko kuna bikoko sijui.
Mimi nikicheza wewe uko nyuma yangu, lakini usinigande gande sana mpaka watu itakuwa wanione mimi ninavyocheza. Watakiwa watu wanione ninavyo. Yaani ninavyo.
Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo wa ndumba, majukumu yamenikaba. Nasikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara ya ndizi na mwili, kina furano anapita kukichaye kwa vigodoro, yeye ananirisha viporo, mwenzangu sijui na kasoro, mama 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 manarewa na nasoro, Kesho katoka nachorwa na bambanywa kwa vichochoro mama mama mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama. Oh, oh. Uzuri wako wa sura si tabia, ni mwonekano tu, mpaka hati nikakupatia ukaniliza kwangu poa tu. Unasifika kwa mtaeti kwamba ni gwiji, unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye yeye anachofanya sicho mama, aya aya. Mimi najinyima ale yeye yeye tu anachofanya sicho mama, mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama.